Tumekuwa na balozi ambaye anawakilisha Czech Republic, Tanzania pamoja na Kenya. Yeye yuko kule Nairobi, amekuja pamoja na balozi mwenzake maalum kwa ajili ya kuweza kuzungumza na nchi yetu na specifically kuzungumza na TIC kuhusiana na masuala ya uwekezaji. Hii ni mara yangu ya pili kukutana na balozi huyo. Mara ya kwanza ilikuwa mwezi wa 10 mwaka jana, ambapo alikuja na kundi kubwa tu la wawekezaji, na uzuri kwamba ni baadhi ya wawekezaji hao tumekuwa tukiendelea nao mazungumzo, na mwekezaji mmoja katika hao waliokuja nao mwezi wa 10 ambaye anaitwa Sky Leader tayari yuko kwenye hatua za mwisho kabisa za kuweza kuweka uwekezaji mkubwa wa kutengeneza ndege, plane assembly plant ambayo itakuwa hapa Tanzania, na sisi tunaona kwamba ni matunda mazuri tu ya hali ya uwekezaji kuwa nzuri kwa kuweza kuattract mwekezaji kama huyu ambaye ni mwekezaji mkubwa, lakini pia hata hiyo sekta ambayo anawekeza pia ni sekta ambayo ni ya muhimu sana, hasa kwenye masuala ya utalii na usafirishaji kwa ujumla. Kwa hivi tunafurahi sana kwamba ile timu kubwa ambayo walikuja mwaka jana imeanza kuleta matunda na kwamba baadhi yao wameshaanza kufikia kwenye hatua za kuwekeza. Lakini pia kuja kwao wamekuwa wakitaka taarifa mbalimbali za miradi na tumewapatia taarifa hizo mpya ambazo ni tofauti na zile tulizowapatia mwanzo, na wametueleza kwamba kwa upande wao wawekezaji wengi sana wanapenda masuala ya kuwekeza kwenye utalii, na kutakuwa kuna timu ambayo itakwenda kule Czech Republic kwa ajili ya kuweza kutangaza vivutio mbalimbali ikiwa ni pamoja na masuala ya utalii. Na kama mlivyosikia ni kwamba yeye mwenyewe tayari ameshajitambulisha hapo kwamba watu wa kule wanapenda sana utalii na kwamba sisi tumesha fahamu hilo. Kwa hivi tutakachofanya ni kuendelea kujiposition tu na kutangaza vizuri hivyo vivutio vya utalii pamoja na uwekezaji. Kwa upande wetu sisi tumesha share nao tayari hiyo miradi mipya zaidi, lakini pia vile vile tumewapatia pia hata namna ambayo wanaweza wakaipasio hiyo miradi. Kwa hivyo tuko kwenye namna ambayo sasa hivi tutawasikiliza tu wao zaidi, kwa maana ya kwamba tuweze kuweza kupata uwekezaji. Pia nimepata pia muda wa kushare nayo mawili matatu kuhusiana na matokeo makubwa ambayo tunategemea kuyapata kutokana na ile Royal Tour ambayo filamu ambayo imezinduliwa Marekani na Tanzania na inaendelea kuzinduliwa mwisho tarehe 8 mwezi huu. Tunategemea kwamba tutakuwa na watalii wengi zaidi na vile vile kutakuwa na mahitaji ya uwekezaji. Nimeweza kuambia hayo na wameweza kupokea hizo taarifa kwa hamasa kubwa sana, kutokana na kwamba ile filamu ya Royal Tour itaweza kuleta matarajio hayo mazuri ya kiuchumi kwa nchi yetu.
We need for that, for example, to finish soon negotiation about treaty for avoidance double taxation. And we presented also some examples of Czech solution for sustainable development. Actually, each project is unfortunately so far there is no project in Tanzania, but we hope that we can introduce soon project in Tanzania. So there are projects around the world, because Czech Republic is running about 300 projects around the world. And actually there is every time project from water management, from health sector, from agriculture, for example. And this is very typical sectors where Czech Republic is very well skilled with companies who are able to penetrate and to implement projects around the world. And we decided and we are looking in Tanzania because we appreciate political stability. Of course, Tanzania is also well known for some natural beauties. But I think that for that, to keep it, we think that it's very important to make economic development. And because before I was serving to Western Africa as ambassador to Ghana and Senegal, And I know what is very crucial in Africa is create job opportunities for young people, of course, to secure drinking water for everybody. And another question, and very important, is also energy, so mean electricity. So this is a question maybe to do something in energy field. And we will see, yeah? So we hope also that soon we'll be able to attract interest of Czech entrepreneurs. And we will be able to introduce a project in Tanzania, first time ever soon.
Well, I would like to add to what my friend Ambassador Machalek just said about the potential sectors of cooperation between the Czech Republic and Tanzania. Tourism sector is one of those which is very famous in the Czech Republic. Among Czech tourists, Tanzania receives growing number of Czech tourists every year, and especially during the COVID times, because Zanzibar was one of the few destinations which was open almost all the time. The number really jumped high, and the tourists are very, very satisfied with the services, with the nature, with the sea, and they keep coming in rising numbers, and which is also important. And as we are in the Tanzanian Investment Center, there are also investments in Zanzibar. Several resorts have been invested by Czech investors, and I just suggested to the executive director then during the upcoming visits to the Czech Republic, we would be very happy to welcome business delegations and also the TIC to come to present the opportunities for investors in the tourism sector, because there are definitely many more in the Czech Republic who would be interested to come.